Showtime. New chapter.
Yes, msikilizaji, baada ya break tumerejea tena kwenye Showtime New Chapter leo Septemba 3 mwaka 2019, saa 8 kamili mpaka saa 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Renato Skiluvia aka BIZZO na tuko live na EDDY MANDA right now kwenye Showtime New Chapter. EDDY MANDA,
Oh, ni aje mkuu?
mambo vipi mwanangu?
Ah, fresh bro, mambo yanaenda.
Bana fresh, uko sawa sawa?
Niko fresh kabisa, unasemaje pande hizo za Mwanza Mwanza?
Bana Rock City Mwanza Mwanza tuko fresh mwanangu. Uko live sasa hivi kwenye Showtime New Chapter. Kwanza tuambie unajisikiaje?
Ya, anajisikia furaha kubwa kwanza, yani unajua kuwa live afu na watu wangu wa Mwanza ukizingatia ndo nyumbani.
Okay.
You know, kwa hiyo ni kitu fulani ambacho leo na furaha kubwa sana kuwa hewani na watu wangu wa Mwanza, unajua sijaongea nao kitambo sana yani.
Mwanza ni nyumbani umesema, ni sehemu gani hasa?
Mwanza mimi natokea Sengerema, nyumbani kabisa.
Ah, Sengerema, mitaa gani? Mitaa gani? Geita Road ile, mitaa ya Ibisa Bageni, mitaa gani?
Sengerema mitaa ya ni Nyatukala ile, Nyatukala mitaa fulani ya jeshini ya.
Ah, Nyatukala, okay. Yeah, big up sana kwako mwanangu. Mitaa yangu pia hiyo, mwenyeji sana huko mimi pia.
Oh, kumbe.
Yes, mwenyeji sana huko mwanangu.
Yap, kumbe ni bro kabisa, ni brad unajua.
Kabisa yani. Yani from another mother wanasema.
Ah, kweli bro. Yeah, kizuri sana bro.
Eddie, cha kwanza ambacho nataka tukifahamu kutoka kwako, EDDY MANDA ndio jina lako halisi, na kama ni jina lako halisi, kwa nini umeamua pia kulitumia kwenye muziki?
Ya, unajua sasa hivi ya kidogo vitu vimebadilika. Unajua zamani wakati tunaanza mziki vitu vingi sana watu tulikuwa tuna copy nje, zile AK nyingi unajua tukiangalia nje kule nani Mafuta Center, Medita, sijui kina Tupac kina nani. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunachukua yale ma nickname nini kwa kufuata watu wa nje walivyokuwa wanafanya, lakini kidogo kwa sasa hivi game imebadilika, tukagundua kwamba kumbe unaweza ukatumia jina lako halisi na watu wakakupokea wakafanya vizuri. Na kama ukiangalia pia wasanii wengi sasa hivi wao wakubwa wadogo wana majina yao, asilimia kubwa majina yao ni halisi kabisa, kwamba unakuta watu wengi wanatumia majina yao ambao ni official waliopewa na wazazi wao. Kwa hiyo kitu ambacho nilikiona kwangu ni kwamba sikuona haja ya kutumia nickname wakati nina jina langu ambalo pia ni lenyewe naweza kulitengeneza likawa brand na likawa kubwa na watu wakanielewa pia. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kutumia EDDY MANDA na wasanii wengine kama wanapotumia. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wamenipokea na jina langu la EDDY MANDA, nashukuru.
Safi sana. Na umeniambia kwamba Sengerema ndio Mwanza ndio nyumbani. Sengerema mpaka leo, ama wewe uko Dar kwenye mishemishe za muziki au kuna mishe zingine unapiga, ama wazazi pia uko nao Dar es Salaam?
No, wazazi wapo Sengerema na ndugu zangu asilimia kubwa wapo Sengerema. Kwa kifupi, familia yangu kubwa yote ipo Sengerema. Mimi Dar es Salaam nipo kwa ajili ya hustling zangu tu za maisha hapa na pale, kuchanganya na muziki pia ndio hivyo, lakini family kubwa iko Sengerema kabisa, Mwanza hometown.
Okay. Safi sana. Na nataka pia utuhadithie kidogo story yako ya kutoka Sengerema sasa na kwenda Dar es Salaam, na hasa kitu gani kilikupeleka? Ni muziki ndio ambao ulikupeleka Dar es Salaam ama mishe zingine then muziki ukaja baadaye, ama ilikuwaje?
Ya kikubwa kilichoniondoa Sengerema kwa kweli ilikuwa ni muziki. Niliondoka Sengerema kwa ajili ya kuja kufanya muziki Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo nimefika Dar es Salaam ilikuwa ni mwaka 2011 kitu kama hiko nadhani.
Okay.
Kwa hiyo nikafika huku nikawa na hustle zangu za muziki kama kawaida, lakini hapa na pale unajua Dar es Salaam jiji kubwa, ili huwezi kuishi bila kufanya kazi ili uendeshe maisha yako yale ya kawaida sasa unajua.
Sure.
Kwa hiyo ikabidi nitafute michakato mingine ya kazi ya kujishikiza sehemu niwe napata kitu chochote ambacho kitakuwa kinanisaidia katika maisha yangu ya kila siku. Wakati huo nilikuwa napambana kwenye muziki. Kwa hiyo lengo kubwa la kuniondoa nyumbani ilikuwa ni muziki. Kwa hiyo nipo Dar es Salaam kwa sababu ya muziki, na namshukuru Mungu japo ni muda sana umeenda, lakini leo hii naona Mungu anafungua milango, yale matunda ambayo nilikuwa na fight kwa kipindi hicho miaka iliyopita pita hapa naanza kuyaona sasa hivi kwamba naanza kidogo mwanga unaonekana na watu wanaanza kunifahamu tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Nataka nifahamu pia kuhusiana na kwa kiasi gani umeweza kuhangaika kuitafuta nafasi ambayo umeipata sasa hivi. Najua sasa hivi una manager, una management kubwa tu ambayo inakusimamia kwenye muziki wako na kila kitu sasa hivi inafanya.
Yep.
Nataka nifahamu umehangaika kiasi gani na labda pengine ulikataliwa na watu wengi kiasi gani, na ilikuwaje kwaje mpaka kukutana na hii management yako ambayo unafanya nayo kazi sasa hivi, EDDY MANDA?
Okay, Kwanza kabisa before kukutana na management hii hapa, nimewahi kuwa chini ya mtu mmoja anaitwa Ustaz Juma na Msoma, niliwahi kupita pale, lakini kwa bahati mbaya, lakini hatukuweza kufanya vitu ambavyo tulikuwa tumevikusudia, kukawa na matatizo hapa na pale, tulikuwa tumeachana.
Okay.
Pia niliwahi kupita Mkubwa na Wanawe pale kwa Fela kitambo hiko kabisa, ni kabla hata hawajakuwepo ya Moto Bendi na nini.
Okay.
Kwa vitu kama hivyo hasa ambazo nimewahi kuzipitia ni watu kama hao, ni management kama mbili ambazo ni kubwa ambazo nimewahi kupitia. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikawa naendelea na haso zangu za muziki. Mungu akajalia ndo nikawa nimekutana na meneja yangu ambaye niko naye sasa hivi, Bwana Mangi Pesa, ndo akawa amenichukua akaniambia, dogo, uko vizuri, tunaweza tukafanya kazi. Basi Mungu naye akawa amebariki maombi yetu ambayo wote tuliomba kwa kushirikiana na meneja, tukaanza kazi zetu vizuri, ndo kama hivi mnavyotuona.
Una record mpya sasa hivi, na siwezi kusema labda pengine ni mpya sana kwa sababu tayari ina miezi miwili kwenye radio pamoja na kwenye TV, inaitwa Baby Mama. Nataka nifahamu kama hii ndio rekodi yako ya kwanza ama hii ni rekodi yako ya kwanza ukiwa na management ya Mangi Pesa ambayo uko nayo sasa hivi.
Okay, hii ni rekodi yangu ya kwanza nikiwa na management ya Mangi Pesa, lakini ni rekodi yangu ya pili nikiwa kama EDDY Manda.
Okay. Okay.
Sababu rekodi yangu ya kwanza nakumbuka ni Sengerema, kama unakumbuka pia uliwahi kuirelease hapo kitambo kidogo yani.
Ishasahau mwanangu, isha release ngoma nyingi sana mwanangu.
Ngoma kweli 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 kweli. Sengerema niliwahi kuachia ngoma hiyo. Kwa upande wangu nikiwa kama EDDY Manda niliachia tu Sengerema, lakini baada ya kuwa na management sasa hivi nimeachia hiyo Baby Mama ambayo ina kama miezi miwili na video tayari ipo kwenye mitandao yote na television zote.
So far tangu umeachia kazi yako ya kwanza chini ya Mangi Pesa Entertainment, rekodi inaitwa Baby Mama, mapokeo yakoje?
Yeah. Mapokeo ni makubwa, mazuri, yanaridhisha, yananitia moyo wa kuendelea kufanya kazi. Ni kikubwa ni kwamba mimi mwenyewe naangalia kwamba kama watu wamenipokea na kuniamini kwa muziki wangu ambao kwa sasa hivi naweza kusema ndio umeenda sana, na mimi inanibidi sasa nifanye kitu ambacho kitakuwa kikubwa zaidi, watu waendelee kuamini kwamba kumbe EDDY Manda anaweza, na EDDY Manda tukimpa nafasi anaweza kufanya kitu kikubwa kwenye game hii ya Bongo Flava. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri, mapokeo ni makubwa sana, namshukuru Mungu kwa hilo.
Miezi miwili imepita tangu umeachia Baby Mama na audio na video. Nimejaribu kupita pita kwenye YouTube pia nimekutana nazo na nimeona video sasa hivi ina views za kutosha tu, kama msanii ambaye unakuja, kama msanii ambaye ndio hii ndio kwanza rekodi yako ya pili, nadhani mwanzo sio mbaya. Nataka nifahamu sasa, miezi miwili imeshapita sasa hivi, kitu gani ambacho kinafuata?
Yeah. Kitu kinachofuata kwa sasa ni kwamba tayari kuna joint mpya ambayo tayari imeanza kutambulishwa nadhani jana.
Okay.
Sio mbaya, naamini hata ofisini hapo itakuwa ishafika.
Yeah.
Kwa ni joint ambayo ni mpya kabisa, ngoma mpya ambayo nimefanya na Chege. Kwa jana wamerelease baadhi ya media na leo anaendelea, naamini pia we mwenyewe hapo utaendelea. Kwa tayari kazi mpya tushaachia, inakuja, mashabiki walipokee na waisikilize pia, inakwenda kwa jina la Mabunda.
Mabunda. Kwa nini Chege?
Chege kwa sababu ni msanii mzuri, ni brother ambaye namkubali, ni brother ambaye niliamini kwamba tukifanya kazi pamoja tunaweza tukatoa kitu, na kweli tulivyokutana tumetoa kitu kweli, yani unajua ni bonge moja ya kitu yani.
Na mmefanyia studio gani? Details za hiyo kazi?
Ya tumefanya kwa T-Touch, Touch Sound pale hapo.
Okay. Safi, safi sana. Video?
Video nadhani next week tunaweza tukawa tunaanza kushoot, kwa sababu tulikuwa tuanze kushoot wiki hii hapa, lakini kuna mambo kidogo yaliingiliana. Kwa hiyo next week tutaanza kushoot video soon, itakuwa hewani pia. Kwa hiyo watu wawe tayari tu, kazi ndio hizo zinaanza kumiminika kwa fujo.
Big up sana EDDY Manda, umekuwa live leo kwenye Showtime New Chapter kutoka Mangi Pesa Entertainment, rekodi yako mpya. Nadhani kama sio leo basi kesho tuta introduce hapa kwenye Showtime New Chapter. Chochote cha mwisho, unapatikana vipi kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube na kwingineko?
Au Facebook napatikana kama EDDY Manda TZ, Twitter pia napatikana EDDY Manda TZ, Instagram pia vile vile napatikana EDDY Manda TZ. Kwa watu waingie wanifollow kwa wingi, wataona kazi mpya zitakazokuwa zinakuja na vitu kibao ambavyo nitakuwa navifanya ambavyo ni vya kwangu mwenyewe katika kazi yangu ya muziki.
Bana, big up sana kwako mwanangu, umekuwa live leo kwenye Showtime New Chapter, EDDY Manda. Nakushukuru sana kwa time yako.
Oh, pamoja sana bro, pamoja sana. Shukrani sana RFA, shukrani BIZZO, shukrani Showtime kwa sapoti kubwa mnaonipatia EDDY Manda. Shukrani sana Mahomeboy Mwanza, watu wangu wa Mwanza, tutakutana hivi soon tu. Na nakubali sana mnanisupport. Shukrani sana bro.
Haina noma mwanangu, karibu tena.
Pamoja pamoja bro.
Showtime. New chapter.